Palikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa anamiliki watumwa, lakini vile vile alimpenda Mungu. Jamaa huyu jina lake aliitwa Filemoni. Alikuwa ni tajiri mwenye mali, mtu ambaye aliweza kumiliki watumwa. Na wakati huo kwenye karne hiyo ya kwanza, kwenye serikali ya Kirumi, idadi ya watumwa ilikuwa ni kubwa sana. Inakadiriwa kuwa takribani nusu ya waliokuwa huru. Kwa utagundua utumwa lilikuwa ni jambo ambalo limeshamiri sana. Utumwa wa kipindi kile ulifananishwa tu kidogo na sura ya wafanyakazi wetu wa ndani, lakini kwa sasa imebadilika sana, kwa sababu wafanyakazi tunaofanya nao kazi nyumbani mwetu wamekuwa kama familia. Lakini wakati ule bosi wa mtumwa alikuwa na mamlaka makubwa sana juu ya mtumwa wake, na hata angeweza kumdhuru na pasiwe na kesi yoyote. Yaani kama bosi akiona kwamba huyu mtumwa haendani na mimi au ananitenda vibaya, angeweza kumdhuru hata kiasi cha kumuua. Kwa hiyo Filemoni tajiri huyu akawa na mtumwa wake mmoja aliyempenda sana, ambaye jina lake aliitwa Onesimo. Onesimo, maana ya neno Onesimo ni kitu cha thamani, useful, kitu ambacho kina matumizi chanya, ndio maana ya jina Onesimo. Onesimo alipendwa sana na bwana wake, pamoja na ukweli kwamba mabosi wengi walikuwa wanawatesa watumishi wao, lakini haikuwa hivyo kwa bwana Filemon aliyempenda sana mtumishi wake Onesimo. Unaweza ukajiuliza sababu ni nini? Ni kwa sababu Mtume Paulo aliwahi kuandika juu ya mahusiano ya watumwa na bwana zao. Alitoa ushauri mzuri sana kwenye Wakolosai sura ya 3 na fungu la 22 na 23. Na wasimulia story, tuwe makini. Kwenye fungu la 22 alishauri watumwa wawaheshimu na kuwatii sana bwana zao kwenye mambo yote, na watende kama wanavyotenda kwa Mungu. Kwa hiyo watumwa walipaswa kuwatii bwana zao. Lakini kwenye fungu la 23 huyu bwana Paulo akawa ameandika kwamba akina bwana nao hawa mabosi watoe haki kwa watumwa wao, wasiwatendee vibaya. Na akawaambia kwamba wawatendee wakijua kana kwamba wanatenda kwa Bwana. Kwa hiyo watumwa walikuwa na wajibu wa kuwatii bwana zao, na mabosi walipewa wajibu, angalau wale mabosi wa Kristo walipewa wajibu wa kuwapenda watumishi wao. Nataka nione kama darasa langu tuko pamoja. Yule bosi alikuwa anaitwa nani? Siwasikii. Yule bosi alikuwa anaitwa nani? Na yule mtumwa alikuwa anaitwa nani? Maana ya Onesimo ni nini? Kitu cha nini? Cha thamani, ama kinachotumika kwa uzuri. Kwa hiyo Onesimo alipendwa na kupendelewa. Sasa huyu tajiri Filemoni alifanya jambo la pekee sana. Enzi hizo serikali ya Kirumi hairuhusu makanisa kujengwa. Unajua, ndio maana mpaka leo makanisa hatujui structure sahihi ya kanisa ni ipi. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule wa mitume hawakujenga kanisa.
Walikuwa wanaabudu kwenye nyumba za watu wale wenye fedha, matajiri. Kwa mfano Filemoni alikuwa na kwenye nyumbani kwake pale, alikuwa anaishi maeneo ya Kolosai. Kule nyumbani kwake alitenga pia chumba maalum kikubwa kikawa eneo la ibada. Na ndio maana ukisoma nyaraka nyingi za Paulo akiwaandikia watu anasema, hey, kwa fulani na kanisa lililoko nyumbani kwako. Kwa nini? Makanisa yalikusanyika nyumbani. Wanaonielewa waseme amina. Kisa ni kizuri na kinavutia. Onesimo hali akipendwa, Onesimo hali akithaminiwa, Onesimo hali akipewa mahitaji yote ambayo angeyataka, alionyesha wivu na hali ya kutamani mali ya bosi wake. Kasema, mbona bosi anafaidi sana? Mbona bosi anaitwa bosi? Naona kila akitoka chumbani sisi watumishi wake tunamwendea, tunamsalimia kwa unyenyekevu. Hivi haiwezekani mimi nikapata heshima alionayo bosi? Hivi haiwezekani kweli? Akaanza kutamani kuwa kama bosi wake, na ajenda hiyo ikamsumbua sana moyoni mwake. Akajiambia, nitakachofanya ni kuiba mali ya kutosha hapa nyumbani kwa bosi wangu. Nikiisha kuiba mali ya kutosha hapa nyumbani kwa bosi wangu, nitakachofanya nitaondoka. Nitakimbilia wapi? Nitakimbilia mji wa Rumi. Ulikuwa ni mji mkubwa sana kiasi kwamba hata angetafutwa katikati ya watu wengi isingeweza labda kumpata, isingewezekana kumpata kirahisi. Na kwa hiyo wazo hilo likamwijia, akawa anavizia pale nyumbani ni siku gani ambayo bosi wake hayupo na mazingira ni rafiki kiasi cha kuiba dhahabu, labda fedha, vyuma. Enzi hizo wakati wa serikali ya Kirumi vyuma vilikuwa na thamani kubwa sana, vyuma. Na takumbuka vizuri ya kwamba vifaa vingi wakati wa serikali ya Kirumi vilitengenezwa kwa vyuma vya thamani vingi sana. Kwa hiyo Filemoni tajiri huyu aliyempenda mtumishi wake, lakini mtumishi akaingiwa na tamaa ya kutamani na yeye kuwa bosi kwa njia isiyo halali. Kisa kinasema Onesimo aliiba. Alivyoiba akaamua kukimbia, akakimbia akaelekea maeneo ya Rumi. Waswahili wanasema sasa kula maisha, akiwa na fedha nyingi na mali nyingi ambazo ameiba, akaanza kuspendi kule, anatumia na watu, anatumia na kila aina ya mtu aliyemuona. Watu wanamuita bosi, tununulie, bosi, tutendee haya. Akiitwa bosi, moyo wake unafurahi, anawafanyia kile ambacho wametaka wamfanyie. Na Filemoni alikuwa ni tajiri na mtu maarufu. Kwa hiyo anapoibiwa ndipo anaanza kumtafuta Onesimo. Unajua ukianza kutafutwa sasa na bosi, atatumia njia zote, vyombo vya habari na kila kitu. Labda picha ya Onesimo ilitangazwa mtaani, ikabandikwa kila mahali, hatuambiwi kwa kina, lakini alitafutwa Onesimo. Anatafutwa kila mahali Onesimo. Onesimo yuko wapi? Na unajua kanisa la nyumbani kwa Filemoni na lenyewe likatangaziwa hata kwenye matangazo ya kanisa. Jamani, tangazo namba 5. Yule kijana mchapakazi aliyekuwa mstari wa mbele kufuta viti vya kanisa, kuimbisha nyimbo za Kristo, labda na kufanya kitu fulani, aitwaye Onesimo ametoroka na ameiba. Kwa hiyo sura ya Onesimo ikachafuka kila mahali kwa sababu ya kitendo alichokifanya. Ikachafuka kila mahali kwa sababu ya kitendo alichokifanya. Akiwa Rumi akatumia mali zikaisha. Watu wa Kizota nisikilizeni, vya kudhurumu havina baraka za Bwana. Alipotumia mali zikaisha, marafiki wote wakamkimbia, hakuna aliyeweza kumsaidia kwa chochote.
Ndipo akili yake inakumbuka ya kwamba kwenye gereza la Rumi kuna mtu anaitwa Paulo amefungwa gerezani. Onesimo akasema, nitaenda kwa Paulo nikamweleze situation niliyo nayo, hali yangu. Nikiisha kumweleza atajua cha kunisaidia. Na unajua Paulo akiwa gerezani alikuwa anaendelea kukutana na watu, na anakutana nao, anaongea nao, anawatia moyo, anawafundisha akiwa pale gerezani. Na akiwa gerezani Paulo aliandika vitabu kadhaa. Kwa wale ambao mnafahamu, akiwa gerezani aliandika kitabu cha Wafilipi akiwafundisha watu kuwa na furaha katikati ya mateso wanayoweza kupitia. Aliandika kitabu cha Waefeso akifundisha umoja wa kanisa. Aliandika kitabu cha Wakolosai akielekeza juu ya mafundisho ya uongo yaliyokuwa yameingia kwenye kanisa la Kolosai, juu ya malaika, juu ya uwezo wa Mungu. Wakolosai walikuwa wanaamini kwamba Yesu ana uwezo wa chini kidogo kuliko nguvu zao za asili ambazo zilikuwa na uwezo mkubwa. Mafundisho hayo yakaingia kwa kina kabisa kanisani, na wakasema ushahidi ni pale msalabani ambako Yesu anaonekana kushindwa na hizo nguvu zao, na ndiyo maana akafa, halafu giza likatawala. Kwa hiyo walikuwa na mafundisho mengi ya uongo, na Paulo akaandika kitabu cha Wakolosai kuweka sawa baadhi ya mafundisho ya uongo. Na kitabu cha mwisho ambacho Paulo alikiandika akiwa gerezani ni kitabu cha Wakolosai. Okay, fine. Timoteo pia aliandika akiwa gerezani, Timoteo ya pili. Lakini kingine ni Wakolosai. I mean ni kitabu cha Filemon. Kwa nini anaandika kitabu cha Filemon? Onesimo alipofika pale gerezani akakutana na Paulo, akamweleza ya kwamba nina mzigo mzito moyoni. Na Paulo anasema, una mzigo gani? Anasita kusema kwa sababu mtu aliyeiba na anatafutwa hawezi kuwa wazi sana. Na mwisho akafunguka akasema, Paulo, mimi ni mtumwa niliyetoroka. Hey, mtumwa aliyetoroka. Wakati ule mtumwa aliyetoroka alikuwa na adhabu kama tatu. Ya kwanza, inachukuliwa chuma ya moto. Chuma ya moto inawekwa kwenye moto, ile chuma inakuwa ya moto kabisa. Alafu anafuatwa yule mtumwa aliyetoroka, anawekewa alama usoni kubwa kabisa yenye herufi F. Anawekewa neno hilo, inaitwa fugitive, yani anakuwa kama mkimbizi ama mtu aliyetoroka. Inawekwa pale usoni kubwa kabisa, linawekwa usoni kwenye uso wote unawekewa li alama la F. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ilikuwa ni viboko. Unachapwa viboko ukiwa